Oh yes, ahlan wa sahlan mtazamaji wa Mashweshwe TV, brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana tena hapa Mashweshwe TV kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribisha, nikwambie karibu sana uweze kuungana na maelfu ya Watanzania, uweze kuungana na maelfu ya watu ambao wanatufuatilia hapa Mashweshwe TV kwa sababu ndio chombo pekee ambacho tunakuhakikishia uhakika wa habari zetu masaa 24 siku 7 za wiki. Nikukaribisha sana, nikwambie uko sehemu salama, kwa sababu tunahakikisha tunakupa kile ambacho roho yako inapenda, au sio bana? Waambie marafiki, waambie ndugu jamaa kwamba hivi sasa tuko mzigoni. Kama bado hujaungana nasi, basi bonyeza button ya subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashweshwe TV, the brand of East Africa. Leo hii tunakwenda kuzitizama zile kurasa za mbele za magazeti ambazo zimepambwa na picha, lakini pia zikiwa zimekolezwa kwa wino mweusi, mwekundu pamoja na mweupe. Na nikwambie tu uko sehemu salama kabisa, kwani hapa ndio sehemu ambapo sisi tunahakikisha tunakupa kile wewe ambacho unakipenda ukisikia kutoka kwetu. Moja kwa moja twende kwenye uchambuzi na udukuzi wa habari mbalimbali za magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 14. Leo ni siku maalum sana kwa baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa ni siku ya kumbukumbu ya kifo chake ambayo tunaita ni Nyerere Day. Ni siku kubwa sana, ni siku ambayo imebeba historia na kumbukumbu ambazo haziwezi kufutika kwenye fikra pamoja na vichwa vya Watanzania wengi waliokuwepo kipindi hiko ambapo baba taifa alikuwa alipoteza ama aliaga dunia, na kwa heshima kubwa ya taifa hili basi tukaona tumpe siku hii iwe maalum kwake na iwe siku ya mapumziko vile vile. Lakini leo ni weekends, hata kama ingekuwa ni katikati ya wiki basi ilikuwa ni mapumziko, watu wasingeweza kwenda kazini, watu wasingeenda kwenda mashuleni, ili yote tu kuweza kumwenzi na kumpa heshima ambayo alipambana na kuhakikisha taifa hili linaweza kupata uhuru kutoka kwa mkoloni, au sio bana? Yes, gazeti la Mwananchi linasema athari vita vya Israel Palestina zanukia, lakini wachambuzi wataja maeneo yenye athari yenye hatihati ya kuathirika hapa nchini, wagusia bei ya mafuta, washauri mbinu za kupunguza makali ya athari hizo. Lakini maombi nyongeza ya nauli ya tua LATRA, Julius Nyerere na alama zake zinazoishi zilizokoma. Chuo chaanza kudahili baada ya miaka 10, lakini hatua kwa hatua mchakato kuongeza makalio matiti. TANROADS kuwajengea umachinga vibanda 950 kando ya barabara. Ilo ni gazeti la Mwananchi likiwa limeandika hayo machache kwenye kurasa za mbele kati ya mengi ambayo yameandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, ambalo kama ukilipata basi unaweza ukazama kwenye kurasa hizo za ndani na kisha kuweza kusoma zaidi yale ambayo yameweza kuandikwa huko, au sio bana? Na mimi naomba nilipe kisogo gazeti hili, tuhame na twende kwenye gazeti jingine siku hii ya leo, ambapo mkononi mwangu ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Linasema Spika Tulia atoa neno wanaotemwa na rais. Wadau watoa maoni wabainisha kiini cha utenguzi. Inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kama unaweza kupita huko basi bila shaka unaweza kukutana nayo na unaweza ukaisoma vyema kabisa. Kumbukizi miaka 24 Kimiti asimulia Mwalimu Nyerere alivyonusuru muungano kuvunjika. Lakini michezo, Simba Sport Club Yanga za changa karata, inapatikana ukurasa wa 24 wa gazeti hili. TCU yafungua dirisha kujaza nafasi 54,970. Biteko atoa maagizo ya kukabiliana na El Nino. Aliyeshinda mashauri 26 adaiwa kuwa ni wakili feki. Ila ni gazeti la Nipashe likiwa linatanabaisha hayo machache kati ya mengi ambayo yameweza kuandikwa leo kwenye magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 14 Mwaka 2023. Unaweza kujikamatia nakala yako na kisha kusoma mwenyewe nini ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za ndani za magazeti ya siku hii ya leo. Yes, moja kwa moja twende tulipe kisogo gazeti la Nipashe na kisha tuchukue gazeti la Habari Leo ambalo limeandika mengi kwenye ukurasa wa mbele kabisa. Linasema serikali yatoa maagizo 18 kukabili El Nino, ajali za bajaji bodaboda za pungua asilimia 47, Tanzania yaamshwa falsafa za Nyerere, lakini pia asilimia 30 wenye kiharusi hufa kwa kuchelewa tiba, Wakenya waongoza kwa Afrika kutalii Tanzania. Yes, baada ya TANAPA Ngorongoro yapata bosi mpya. DC vijana tafuteni njia mbadala nguvu za kiume. Hili ni gazeti la Habari Leo ikiwa limeandika hayo kwenye ukurasa wake wa mbele kabisa wa gazeti hili, ambapo unaweza kujipatia nakala yako na ukasoma zaidi yapi ambayo yameandikwa zaidi huko ndani. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linasema kwa nini chuo kikuu cha Jawalio Neulu kimempitisha Rais Samia nyayo za Nyerere. Rais Samia kuongoza kumbukizi ya Nyerere, lakini pia wazee watuma kwenye namba hii wahukumiwa, wenye mabasi watu wa LATRA wataka kupandisha nauli, TCU yaongeza siku 5 udahili vyuo vikuu. Ile ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku likiwa linaandika hayo kwenye ukurasa wake wa mbele. Bila shaka ukurasa za ndani magazeti ni mengi, habari ni nyingi zaidi ambazo zimeweza kuandikwa, hivyo unaweza kujipatia nakala yako na ukasoma zaidi. Gazeti la Uhuru, ukweli daima, miaka 24 tangu kifo cha Mwalimu Nyerere, wasomi waguswa maono ya Nyerere, lakini Dr. Tulia ageukia maadili kwa vijana. Dr. Biteko atoa mwelekeo athari mvua za El Nino, TET inavyoendeleza misingi ya Julius Nyerere na kuimarisha fasihi andishi. Anna Abdalla afichua namna hayati Nyerere alivyomuibua chuoni. Hilo ni gazeti la Uhuru, ukweli daima, likiwa limeandika hayo kwenye ukurasa wake wa mbele, na hayo ni machache tu kati ya mengi ambayo yako kwenye kurasa za ndani huko. Unaweza kujipatia nakala yako na ukasoma zaidi nini ambacho kimeweza kupewa kipaumbele. Lakini gazeti la Machinga, Rais Samia kunguruma Manyara leo. Ni katika sherehe za kuzima mwenge wa uhuru mwaka 2023, makubwa yaliyofanyika miradi ya maendeleo halmashauri kuwa ni kwa hadharani, lakini mbivu mbichi kwa watendaji waliozingua kwenye utekelezaji kujulikana leo. NHC na mkakati kabambe wa kujenga makazi bora nchini. Lakini pia serikali imedhamiria kulinda, kulea na kuvibeba viwanda vya dawa vya ndani. Hilo ni gazeti la Machinga linasema ziara ya Rais Dr. Samia inavyoleta matumaini makubwa kwa Watanzania, jamii yaaswa kuzingatia misingi na falsafa za hayati Mwalimu Julius Nyerere. Gazeti la Machinga hilo. Lakini gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Yes, lakini gazeti la Mwanahabari linasema Rais Samia kuzima mwenge Manyara. Ni mwenge wa uhuru ambao hutoa uelekeo wa miradi mbalimbali ya maendeleo nchini, ubadhirifu, matumbo joto, namba mambo yote kuwekwa hadharani leo. Mjumbe kamati kuu CCM Masasi asisitiza kumwombea Rais Samia pamoja na wasaidizi wake. Biteko, serikali kufikisha umeme kila kijiji kabla mwaka 2025. Wahadhiri tunapaswa kuzingatia misingi na falsafa za hayati Mwalimu Julius Nyerere. Israeli yataka watu milioni 1.1 Gaza kuondoka katika saa 24 zijazo. Hilo ni gazeti la Mwanahabari. Na kamata gazeti la Mwanaspoti michezo linasema mastaa 9 wapewa kazi maalum wapania kushtua Afrika kwa Mkapa kumedamshi balaa. Nasema mabao ya jioni Arsenal mpo, lakini nondo 4 za Yanga yarudi mazoezini kibabe. Kundi la Stars AFCON tunatoboa. Championship ngoma hailali, lakini pia adios amigo Zebora Eden Hazard baiskeli kivumbi Nyerere Day. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti michezo likiwa limeandika hayo siku hii ya leo Oktoba 14 mwaka 2023. Lakini gazeti la michezo Nipashe, Stars yapewa nafasi AFCON ni baada ya kupangwa na Morocco. DRC na Zambia ambao lakini Simba Sport Yanga kuchanga karata. Hilo ni gazeti la Nipashe michezo likiwa limeandika hayo, mtazamaji na mdau wa Mashesha TV, karibu sana uweze kuendelea kutuunga mkono na kuendelea kuwa pamoja na sisi kwenye kila hatua ambayo tunakuwa tunaipiga. Huo ulikuwa ni uchambuzi wa magazeti ikiwa ni Oktoba 14 mwaka 2023. Yes, mpaka hapo hatuna la ziada. Endelea kusubiri na kufuatilia habari nyingine nyingi kutoka hapa Mashesha TV.